Ikiwa leo ni Aprili 26 mwaka 2023, kwa Tanzania ni sherehe za Muungano Tanganyika na Zanzibar ambazo baadaye zikazalisha Tanzania. Nikukaribishe kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia leo DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza, Marekani imesema mpangaji mkuu wa shambulio dhidi ya wanajeshi wake kwenye uwanja wa ndege wa Kabul tayari ameshauawa. Afrika Kusini yasema haina mpango wa kujiondoa kwenye ICC. Mapigano yazuka tena nchini Sudani licha ya ahadi ya sitisho la mapambano. Na taarifa ya mwisho ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo ni Harry Belafonte afariki dunia. Naam, nikukaribishe kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari nimekuandalia hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo inazungumziwa sana ni maafisa wa Marekani walisema Talibani wamemuua mwanamgambo wa kundi la Islamic State ambaye ndiye mpiganaji mkuu wa shambulio la kujitoa muhanga la mwaka 2021 kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kabul. Shambulio hilo liliua wanajeshi 13 wa Marekani na raia kadhaa wakati Marekani ilipokuwa inamuondoa wanajeshi wake nchini Afghanistan. Shambulio hilo la bomu lilifanyika tarehe 26 Agosti mwaka 2021 wakati wanajeshi wa Marekani walikuwa wakijaribu kuwasaidia raia wa Marekani na wa Afghanistan kutoroka katika kipindi cha mchafuko kilichofuata baada ya Talibani kuchukua madaraka na kuzidisha hisia kwamba Marekani ilishindwa baada ya miaka 20 ya vita. Alikuwa ni afisa mkuu wa ISIS-K aliyehusika moja kwa moja katika kupanga operation kwenye mlango wa Abbey kwenye uwanja wa ndege wa Kabul, na sasa hawezi tena kupanga njama au kufanya shambulizi. Msemaji wa masuala ya operesheni za kijeshi kwenye White House John Kirby alitoa taarifa hiyo kwa kina, lakini hakutaja jina la ofisa huyo. Kundi la Afghanistan, mshirika wa kundi la Islamic State inajulikana kama Islamic State Khorasan au ISIS-K, ni hasimu mkubwa wa Talibani. Naam, taarifa ya pili ambayo nayo hapa, Afrika Kusini haina mpango wa kujiondoa kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya kivita ICC kama ilivyokuwa imependekezwa awali na Rais Cyril Ramaphosa. Ofisi yake ilitoa taarifa ikitaja mkanganyiko wa mawasiliano ya awali kutoka chama tawala cha ANC. Ofisi ya rais inataka kufafanua kuwa Afrika Kusini bado inatii mkataba wa Roma. Ufafanuzi huu unafuatia makosa katika kauli zilizotolewa wakati wa mkutano na vyombo vya habari ulioendeshwa na chama tawala cha Africa National Congress ANC. Ofisi ya Ramaphosa ilitoa taarifa katika taarifa yake. Ramaphosa mapema Jumanne aliuambia mkutano wa vyombo vya habari kwamba chama chake cha ANC kimeamua Afrika Kusini ijiondoe katika mahakama ya ICC ambayo mwezi uliopita ilitoa hati ya kumkamata rais wa Russia Putin. Hati ya ICC ilimaanisha kuwa Pretoria, ambayo itakuwa mwenyeji wa mkutano wa nchi wanachama wa BRICS mwaka huu ambazo ni Brazil, Russia, India, China, Afrika Kusini, italazimika kumkamata Putin atapowasili kushiriki mkutano huo. Na mapigano yaliyopamba moto tena nchini Sudani licha ya pande zilizozana kutangaza sitisho la mapigano, huku watu zaidi wakiuhama mji wa Khartoum na maofisa wa zamani wa serikali ikiwemo mmoja aliyekabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita wa kimataifa wakitoroka jela. Jeshi la Sudani na wanamgambo wa kikosi cha Rapid Supporters Force walikubaliana kusitisha mapigano kwa saa 72 kuanzia jana Jumanne baada ya mazungumzo yaliyofanyika chini ya upatanishi wa Marekani na Saudi Arabia. Lakini milio ya risasi na mlipuko ilisikika katika mji wa Omdurman baada ya usiku kuingia, moja mji pacha wa Khartoum kwenye mto Nile, ambao jeshi lilitumia ndege zisizo na rubani drones Kulenga maeneo ya RSF. Mwandishi wa habari wa Reuters alitoa taarifa hiyo. Jeshi lilitumia pia droni kujaribu kuwarudisha nyumbani au nyuma wapiganaji kutoka kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta kwenye mkutano wa Blue Nile na White Nile. Tangu mapigano kuzuka kati ya jeshi na wapiganaji wa RSF tarehe 14 Aprili na kukwamisha mchakato wa kurejesha utawala wa kidemokrasia wa kiraia, wanamgambo wamejikita katika maeneo ya makazi ya jeshi na jaribu kuwalenga kwa mashambulizi ya anga. Mapigano yamegeuza maeneo ya makazi kuwa uwanja wa mapambano. Mashambulizi ya anga na mizinga yameua takribani watu 459, kujeruhi wengine zaidi 4,000, kuharibu hospitali na kupunguza usambazaji wa chakula katika taifa ambalo tayari linategemea msaada wa theluthi moja ya raia wake milioni 46. Na taarifa ya mwisho ambayo inasikitisha inamhusu Harry Belafonte, mwimbaji, mtunzi wa nyimbo na mwigizaji maarufu ambaye alianza kazi yake katika tasnia ya burudani akipiga wimbo wa hali ya juu wa Day O katika wimbo wake wa miaka ya 1950 Banana Boat. Harry Belafonte alifariki kutokana na ugonjwa wa moyo akiwa nyumbani kwake New York siku ya Jumanne akiwa na mkewe Pamela pembeni yake. Kampuni ya msemaji wake wa muda mrefu Ken Sunshine ilisema katika taarifa. Kama mtu mweusi ambaye aligundua mada ya rangi katika sinema za miaka 1950, Belafonte baadaye aliendelea kufanya kazi na rafiki yake Martin Luther King Jr. wakati wa harakati zake za haki za kiraia nchini Marekani mapema katika miaka ya 60. Alishiriki katika wimbo wa maarufu wa watu mashuhuri wa kupambana na njaa Afrika, We Are The World, katika miaka ya 1980. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili. Asante na nikutakie sikukuu njema ya Muungano kwa upande wa Tanzania.